Ni mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali kupitia hapa nyumbani Voice Kitaa TV na karibu sana. Kuna taarifa kuhusiana na kile ambacho amekizungumza kocha Nasreddine Nabi, na amekiri kwamba kukosekana kwa baadhi ya wachezaji katika kikosi hicho pia kumepelekea kuweza kupata matokeo ambayo aliweza kuweza kuyapata dhidi yao na timu ya Mbeya City. Kivipi, kwa nini na imekuwaje, na wachezaji hao pia pengine changamoto zipi ambazo zina wakabili kwa hivi sasa mpaka kupelekea wao kukosekana katika kikosi cha kwanza, na inaonekana ni wachezaji ambao ni tegemeo, kwa maana wachezaji ambao huwa wanategemewa kuwepo katika kikosi na huwa wanatoa matokeo chanya. Karibu sana kama ni mgeni au kwa mara ya kwanza umeanza kutufuatilia, basi nikwambie kwamba umechagua sehemu sahihi, Voice Kitaa TV, kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ila asante kama wewe ni mwanafamilia na umekuwa na sisi kwenye taarifa zetu kila siku na kila wakati. Hii ndio kazi yangu na nipo tayari kwa ajili ya kuweza kukufahamisha ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Yanga mchezo wao dhidi ya Mbeya City walitoka suluhu ya bila kufungana. Wameendelea kuwa na rekodi nzuri ya kutopoteza mchezo wote mpaka hivi sasa kwenye msimu wao wa ligi kuu kwa msimu huu wa 21-22, na rekodi hii huenda ikawa nzuri zaidi kwa upande wa Yanga kuendelea kuweza kufanya vizuri na kuweza kuilinda. Kocha wa kikosi hicho sasa Bwana Nasreddine Nabi ameweka wazi kuwa kukosekana kwa baadhi ya wachezaji wake muhimu wa kikosi cha kwanza akiwemo beki Shaaban Juma ni miongoni mwa vitu vinavyowapa changamoto kubwa kuweza kutimiza malengo yao au kuweza kupata matokeo ambayo wanayahitaji. Na Juma anaendelea kukosekana kwenye michezo ya Yanga, na hii ni kutokana na kutumikia adhabu ya kuweza kufungiwa michezo mitatu baada ya lile tukio ambalo aliwahi kufanya la utovu wa nidhamu kwenye mchezo dhidi yao na Polisi Tanzania. Mpaka sasa michezo miwili ameshakwisha kuweza kuikosa, lakini pia yupo katika majukumu ya timu ya taifa ya kule DR Congo, na atakapomaliza majukumu yake tumtarajie kuweza kumuona katika kikosi hicho cha kocha Nasreddine Nabi na kuendelea na majukumu yake au kuendelea na kazi kama ilivyo kawaida kwa upande wa kikosi. Kocha Nabi amenukuliwa na mimi namnukuu hapa, anasema hivi: ni kweli kukosekana kwa baadhi ya wachezaji wetu ambao wanatumikia adhabu na wenye majeraha ni miongoni mwa mambo ambayo kwa kiasi fulani yanatupa wakati mgumu, kwa kuwa upo utofauti kati ya mchezaji mmoja na mchezaji mwingine. Kwa maana yake ni kwamba anachomuofa Shaaban Juma huenda kukawa kuna tofauti na kile ambacho anakitoa Dickson Job, ndio maana yake ndivyo, au kuna tofauti, ndicho ambacho yeye anakisema. Na anasema lakini licha ya changamoto hizo kama kikosi hatuwezi kulalamikia hali hiyo, bali tunalazimika kutumia wachezaji waliopo kuweza kupata matokeo mazuri na matokeo ya ushindi. Wachezaji ambao wapo tutaendelea kuweza kuwatumia na nitaendelea kuweza kuwasisitiza katika mazoezi kuweza kufanyia kazi kile ambacho nina kielekeza wanatakiwa kuweza kwenda kukitekeleza kwenye kila mchezo. Kwa sasa tunatazama michezo iliyo mbele yetu, hiyo limeshakwisha kuweza kupita, na focus yetu ni kuweza kupata matokeo ya ushindi kwenye kila mchezo. Suluhu ni miongoni mwa matokeo ya mchezo, hivyo ni wapongeze wachezaji kwa kuendelea kuweza kulinda na kutokupoteza mchezo wote hadi hivi sasa. Mwisho wa kumnukuu kocha Nasreddine Nabi kuhusiana na kile ambacho ameweza kuweza kukizungumza. Ila mbali na Shaaban Juma ambaye anakosekana katika kikosi, si yeye peke yake, wapo wachezaji wengine kwenye orodha ambao hawapo katika kikosi hicho ni pamoja na Kibwana Shomari ambaye anasumbuliwa na majeruhi, Lakini pia yuko Yakuba Son ambaye pia ni majeruhi pamoja na Abdallah Shaibu Ninja, hao wote wanauguza majeraha kwa mujibu wa taarifa ambazo tupo nazo sisi Voice Kitaa TV. Kwa hiyo kurejea kwao huenda pia ikawa ni nafuu zaidi kwa upande wa timu, na kukosekana pia kwa wachezaji mara nyingi ambao wanakuwa katika kikosi cha kwanza ndio huwa inapelekea changamoto, ila kwa namna ambavyo Yanga amesajili, nafikiri tutarajie kwenye michezo itakayofuata mabadiliko kwa maana ya wachezaji ambao watapangwa wataonyesha ushindani ili kuweza kuibeba timu au kuweza kuifanya timu kupata matokeo ya ushindi kwenye mchezo utakao fuatia. Wewe una mtazamo gani? Unasemaje kuhusiana na hili na matokeo ambayo aliweza kuweza kuyapata Yanga? Japo wenyewe wanasema ni sehemu ya mchezo na ni sehemu ya matokeo, matokeo matatu: kushinda, kufungwa au kutoa sare. Maoni yako yaache, nitapitia na kuyafanyia kazi na kukumbusha, ili kuendelea kuweza kupata taarifa hizi kila siku na kila wakati, basi jiunge kwa kusubscribe. Nikutakia wakati mwema kwa sasa.
Na sofa katika swala zima la mkataba, najua Young Africans walikuwa wana mkataba na GSM katika swala hili la
Na ndio
Merchandise.
jezi na merchandise. Young Africans inanufaika kwa kiasi gani club kama club
Yanga inanufaika.
na mkataba huu? Waliurenew ama vipi? Kwa sababu kuna baadhi ya mashabiki wanachama wa Young Africans pengine wanataka kufahamu.
Ngoja nikwambie, mkataba wa Yanga na GSM ni mkataba wa pande mbili ambao mimi au wewe Yusuf Mkule haki ya kujua, unajua kwamba Yanga ananufaika na biashara hii kwa kiwango kikubwa. Swala la kwamba kwa kiwango kikubwa kiasi gani, nitakuwa na mtihani mkubwa sana katika jambo la mtihani, kwa sababu hiyo sio sidhani kama ni jambo sahihi kusema details on, yani hizo bwana wanapata hiki.
On details. Nimeuliza hili swali Manara kwa nia njema tu na kikubwa, kwa sababu hata Ulaya unaangalia labda Manchester United wameingia mkataba na kampuni fulani, labda Adidas na nini, una thamani kiasi gani, ni wa muda gani?
Najua nia yako always ni njema. Ngoja nikwambie, analipwa kiasi hiki na hivi. Ngoja nikwambie ndugu yangu, nani anaujua mkataba wa labda tuseme wa mchezaji yoyote yule, either wa Simba wa Yanga, una thamani gani? Bado hatujafika. Sisi tuko katika semi professional, bado hatujaingia katika professional kamili. Tutafika huko katika transparency ya kiwango hicho. Hakuna hata mchezaji mmoja wa Tanzania ambaye amesajiliwa katika club zetu ambayo mkataba wake kila kitu kwa wazi. Atakuwa anajua Dickson Job wachezaji wake na club, lakini nani anaweza kujua? Tutakwenda taratibu, tutafika huko. Kuna mambo
Kwanza hata huo uwazi tu, ngoja tu niwaambie tu hata mashabiki. Hata hii tunaosema labda mchezaji fulani, kwa mfano Lukaku kasajiliwa labda na Chelsea.